Kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale, wananchi wanatupigia simu wanasema tunazidishiwa nauli, mimi naenda Boma lakini wananiambia nilipe nauli ya Arusha. Ndugu zangu, msifanye hivyo. Kupitia hadhira hii ya leo, elimu hii inayotoa hapa, nawapa angalizo, mzingatie sheria. Nyie mmeingia mkataba na serikali, ndio maana mkapewa leseni za nini, za LATRA kwa ajili ya kutoa hii huduma. Kwa hiyo basi mtoze nauli elekezi kwa mujibu wa sheria.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi ambaye pia mimi ni mkuu wa usalama barabarani wa wilaya ya Moshi. Ndugu mwandishi wa habari, ndugu watangazaji, tupo katika operation endelevu za utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa madereva wa mabasi ya Costa, kwa madereva wa mabasi makubwa ya masafa, kwa madereva wa shato, haisi na hizo noa, pamoja na kundi lingine hilo la bajaji na bodaboda. Elimu hii kwa siku ya leo imelenga sana moja kwa moja kwenye changamoto au kero wanazozipata wananchi wanaotumia stendi yetu ndogo ambao wanaenda maeneo mbalimbali, Moshi Marangu, Moshi Holili, Moshi Sanya Juu, Moshi Bomang'ombe, Moshi TPC, Moshi Kilema na maeneo mengine nje ya wilaya ya Moshi. Changamoto hiyo ni nyakati za jioni, abiria wamekuwa wakinung'unika na tukikimbia huku na kule kuchukua hatua kwamba wanazidishiwa nauli, wanalipishwa nauli kinyume na zile nauli elekezi ambazo zimeelekezwa na Mamlaka ya Usafiri wa Ardhini LATRA. Kwa hiyo leo tumepata fursa ya kukutana na kundi kubwa sana la madereva hawa, tumewaelimisha, tumewaonya na tumewapa angalizo la mwisho. Sasa hatutaendelea tena wale wanaobainika kufanya makosa hayo kuwalipisha faini. Sasa hivi tutachukua hatua ya kuwakamata, kuwahoji na kuandaa jalada na kupeleka kwa wanasheria kwa hatua za kufikishwa mahakamani ili sheria ikafuate mkondo wake, kwa sababu kama ni faini, faini pia ni njia ya elimu, basi wamekuwa sugu. Yaani ambaye atakuwa sio msikivu tutamfikisha mahakamani, hatutamlipisha tena faini. Ni hayo ndugu mtangazaji.
Pengine tumeona kwamba kuna upandaji wa nauli za kiholela hasa nyakati za asubuhi na wakati za usiku, lakini pia ikisemekana kwamba hawa wapiga debe ndio wapangaji wakuu wa bei za nauli za Costa ama Hiace. Wewe hili unalisemeaje kama mrakibu wa polisi?
Mimi niseme kwamba kosa haliwi kosa, lazima kuwe kuna mlalamikaji. Sisi na mlalamikaji ni kupitia njia ya kutupa taarifa za kiintelijensia, kutupa taarifa kwa njia za siri kwamba gari namba fulani yenye dereva fulani inayokwenda njia fulani, kwa mfano njia ya Moshi Sanya Juu inazidisha nauli. Ukitupa taarifa tayari hiyo ni taarifa ya kihalifu, sisi tutaifanyia kazi na taarifa yako, hilo kosa halitakufa. Hata kama tutatumia siku 3 kumpata, hata kama tutatumia masaa 24, hata kama itakuwa wiki, na akipatikana atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, na wewe mtoa taarifa au msiri wetu utapata mrejesho. Pindi tu tutakapomkamata tutakujulisha kwamba bana, yule mtu ule mripoti tumemkamata na tumeendelea kumshughulikia. Hayo ndio tunayoendelea nayo katika mji wetu wa Moshi, na ili tunalisisitiza sana katika vipindi vya redio. Tuna redio zaidi ya 10 hapa katika mji wa Moshi, tunatoa elimu kila siku. Niseme kwamba ambaye amekosewa kwa kupandishwa nauli au ambaye amekosewa na kondakta kwa kujibiwa lugha ambazo sio nzuri, lugha ambazo sio za staha, asipotoa taarifa Jeshi la polisi sisi sio waganga wa kienyeji, hatuwezi kujua. Ili ni lazima utupe taarifa ndio tujue kama kuna kosa limetendeka. Lakini umetendewa kosa, unaona kuna askari yuko pale geti la stendi, haumpi taarifa. Hakuna njia nyingine ya askari kujua kama kuna kosa linatendeka, kuna mtu anafanyiwa makosa. Kwa hiyo wananchi waendelee kutupa taarifa za kihalifu ili ziweze kufanyiwa kazi. Hapo watapata matokeo chanya na itakuwa na tija na usalama kwenye mji wetu wa Moshi.
Pengine swala la wapiga debe katika stendi kubwa na stendi ndogo ya mabasi hapa mjini Moshi, pengine nyewe kama jeshi la polisi mnawatambuaje wale watu?
Wapiga debe ni watu ambao sio rasmi na wala hawatambuliki kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hapa kwenye wilaya yetu ya Moshi na huu mkoa tuna chama cha wamiliki na madereva. Mpiga debe sio sehemu ya wamiliki wala sio sehemu ya chama cha madereva. Kwa hiyo sisi watu tunaoongea nao moja kwa moja ambao wapo kwa mujibu wa sheria ni chama cha Akiboa. Chama cha wamiliki wa mabasi ya abiria katika mkoa wetu wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha. Hiki chama ni chama jumuishi, ni chama ambacho ni kinafanya kazi zake katika mkoa wa jirani wa Arusha na mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Umesema kwamba huwa unatoa elimu mara kwa mara katika stendi ndogo hizi za mabasi. Je, elimu hiyo hapo unaletewa mrejesho kwa baadhi ya madereva ama pia inakuwa ni wanapotezea elimu yako?
Kuna mrejesho chanya tunapotoa elimu, kwa kweli mwitikio ni mkubwa. Wale walikuwa na tabia za hovyo hovyo wamejirekebisha wengi, asilimia kubwa, na tunapata mrejesho kwa watumiaji wa hiyo huduma, wanaohudumiwa wananchi wanatupa mrejesho kwamba afande, mmefanya kazi vizuri, mmefanya kazi kubwa. Sasa hivi changamoto nyingi zimepungua, zimebaki za hapa na pale. Endeleeni hivyo hivyo ili zinaweza siku moja zikaja zikaisha kabisa. Kwa hiyo mrejesho ni mzuri, wananchi ni wasikivu, tukiwakumbusha wajibu wao wa kisheria wanasikia na wanajirekebisha. Yule mmoja mmoja ambaye asikii ndio ambao wao tunawachukulia sheria, tunachukua hatua ili wakae sawa sawa.
Pengine wito wako kwa wananchi sasa ni upi ambao wanakutazama kwa sasa, ambao wanakusikiza kwa sasa?
Wito wangu mkubwa kwa wananchi, kwa sababu hao ndio wametuajiri sisi ili tuwatumikie, waendelee kutupa taarifa za kihalifu na wahalifu ili sisi jeshi la polisi wilaya ya Moshi, kikosi cha usalama barabarani, tuweze kuzifanyia kazi kwa haraka sana ili wapate matokeo mazuri kwa haraka sana. Asante sana.
Pengine nikurudishe nyuma kidogo, umesema kwamba abiria wanapaswa kulalamika. Sasa pengine umepanda kwenye gari, umfahamu dereva jina lake au umfahamu konda jina lake, unamfahamu pengine kwa sura tu. Sasa pale unatoaje taarifa?
Nilisema kwamba abiria wasikimbilie kunung'unika, naonewa na kutendewa makosa, wasikimbilie kulalamika, wasikimbilie kunung'unika, wakimbilie kupaza sauti. Na kupaza sauti katika eneo hilo, hayo makosa yanafanyika kwenye eneo hilo, ni kuchukua plate number za hilo gari. Na kama sasa hivi teknolojia inavyokimbia, kama ni abiria huyo mwenye simu za smart, anapiga kabisa klipu yale matusi au lugha mbaya inayotolewa na yule conductor. Kunakuwa kuna ushahidi wa kisayansi unaojitosheleza kabisa. Sisi tunachukua hatua bila shaka yoyote. Wachukue plate number, namba za magari. Na niwakumbushe tu wananchi au hao abiria wasijibizane, hao wanapoanzisha shari wao wasijibizane. Wao wachukue hatua ya kutambua hilo basi ni la njia gani, linatoka wapi kwenda wapi na plate namba yake ikoje. Basi sisi tutamkamata huyo mahali popote, tutamkamata na ataingia kwenye mkondo wa sheria. Asante.
Mimi naitwa Samuel Mremi, naendesha kosta za Moshi Arusha. Changamoto nyingine inayotukuta hapa, unakuta tajiri ni wa Moshi, alafu anataka gari yake ilale Moshi. Unafika hapa unakuta kuna abiria wa Boma na unatakiwa uwapeleke urudi. Sasa hiyo ni usiku na lazima ukienda kule urudi tupu bila abiria. Sasa utapakia kwa 1000 moja ufike Boma urudi hapa Moshi. Na sasa hiyo wewe unakaa mbali, unatakiwa na wewe uwahi usafiri mwingine wa kwenda nyumbani. Ndio changamoto tu. Lakini sio kwamba tunakataa kuwabeba.
Changamoto ni hiyo hiyo, dereva unakuta unalala Boma, gari inaamkia Moshi au unapaki Moshi. Changamoto inakuwa ni hiyo hiyo, lazima upeleke abiria alafu unarudi tupu, bado na watakuja tena kutafuta usafiri wa kwenda Mboma. Kwa hiyo changamoto yetu pia ni hiyo hiyo sisi.
Lakini swali liko hapa katika upandishaji wa nauli nyakati za usiku, hilo unalizungumziaje?
Hasa magari yanayopandisha nauli usiku ni magari ambayo yanaiba ruti, sababu sisi abiria si wa kwetu ni wanatutambua. Hao abiria wetu sisi wenyewe tunawafahamu, sababu tunafanya kazi kila siku. Ila magari yanaiba ruti kutoka hapa kwenda Boma, wanataka waende Boma sababu kule Boma wanajua watapata kilo ya kupakia, wanarudi tu kwa hiyo wanapandisha nini? Wanapandisha nauli na kubeba abiria nauli bei ambayo isielekezi.
Umezungumzia swala la waajiri wenu ambao wamewaajiri kwa kuwapa magari. Pengine gari inatakiwa kulala, pengine Moshi unakaa, pengine Boma Usanya. Pengine kwa nafasi hapa unatoa ujumbe gani kwa waajiri?
Kwa
Kwa waajiri wa yani waajiri wenu nyie.
najua sisi wamiliki hasa si madereva hatuna kazi maalum.
Wamiliki.
Kwa hiyo ukipata gari tu inayolala hata mjini, kama una uwezo wa kuamka asubuhi na kuifuata na kuja kuipaki mjini, tunafanya hivyo. Hatuna kazi maalum ya kufanya. Madereva ni wengi, magari ni machache.
Pengine madereva wenzako ambao wanakiuka sheria za barabarani na haswa kupandisha nauli, pengine unawapa ujumbe gani?
Kwa hichi tulichokuja kukumbushwa leo, kwa hili jambo limekuja kutukumbusha leo madereva, yaani kama kuna dereva ambao ana tabia kama hiyo au makondakta wenye tabia kama hizo, na waomba waache, tufuate taratibu zilizopangwa na LATRA.
Pengine afande DTO Mahende hapa ametoa elimu hapo, umeelewa nini katika elimu yake?
Nimeelewa, nilikuwa wote sisi ni madereva. Mimi nilichokielewa au nilichokumbushwa ni kuhusu habari za usalama barabarani. Kila siku tunakumbushwa na kufuata alama na taratibu za michoro zilizopo barabarani na kuzifuata. Taratibu ni zile zile za kufuata. Kama ulikuwa umesahau, umekumbushwa leo.